Jumatatu tulivu kabisa tarehe 15 mwezi wa 6 2020, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Uhuru kweli daima, lenyewe likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Simba yapunguzwa kasi, Kichuya ang'ara. 1-1 matokeo ya mechi hiyo ya Ligi Kuu Tanzania Bara iliyofanyika jana. Na habari nyingine katika gazeti nasema Pogba abakishwa Man United, habari kamili katika ukurasa wa 22. Na habari nyingine nasema hichi ndicho kilichomfanya Hadija. Hadija yupi? Hadija amefanya nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Na habari nyingine nasema Morrison kuikosa JKT Tanzania tena, maana ilionekana kwamba ametoa ahadi kwamba ataonekana Dodoma. Haya, habari nyingine nasema Erasto Nyoni ajipanga, habari kamili kutoka ukurasa wa 21. Ajipanga kivipi? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na tukiachana basi na gazeti la Uhuru kweli daima, gazeti jingine ni gazeti Tanzania Daima, lenyewe likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Simba Sports Club mambo bado. Na habari nyingine nasema Yanga yasema tuliweka tofauti pembeni. Na habari nyingine nasema Domayo aipa mchongo Azamfc. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Na gazeti jingine ni gazeti Majira, lenye likipambwa na habari kubwa inayosema Ruvu Shooting waipunguza kasi Simba, wavunja rekodi iliyolindwa misimu mitatu. Na habari nyingine nasema PSG kuwatema Cavani Silva. Yanga yatoa onyo VPL, wadai ni zamu ya maafande, kwa panda kuwapiga maafande wa JKT huko Dodoma. Haya ni gazeti la Majira likiwa limepambwa na habari hizo mbili kubwa. Na gazeti jingine ni gazeti Tanzania Tanzania lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Simba hesabu za Goma. Hii ni baada ya kushikwa na Ruvu Shooting na kutoka sare ya goli 1-1. Mkwasa asema ya maadui yatawakuta JKT. Na habari nyingine nasema Khadija Kopa asema siwezi kumchagulia mwanangu mwanaume. Habari kamili katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti Mtanzania. Gazeti hili lenyewe linapambwa na habari picha ya wachezaji wa Simba na Ruvu Shooting wakiwa wanawania mpira hapa. Hapa alikuwa anamiliki mpira alikuwa ni Meddie Kagere katika mchezo wa jana ulioisha kwa sare ya goli 1-1. Gazeti jingine, gazeti Habari Leo lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Ruvu yaikazia Simba. Na habari nyingine nasema Nikki wa Pili asema niliwahi kuwa wa mwisho darasani. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Wachezaji EPL sasa kuvaa jezi zilizoandikwa Black Lives Matter. Wachezaji EPL sasa kuvaa jezi zilizoandikwa Black Lives Matter. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na habari nyingine nasema shabiki aingia uwanjani apiga selfie na Messi. Juma Abdul asema Yanga sasa ni shwari. Na gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba Sports Club Ruvu hakuna mbabe. Ni katika mbio za kuwania ufalme wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Kichuya anza kufanya nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Ismail asema nafasi ya pili muhimu. Ni Ismail akiendelea kusisitiza kuwa nafasi ya pili kwao Dar es Salaam Young Africans ni muhimu sana. Arsenal akaribia kumnasa Upamecano. Haya ni gazeti la Nipashe. Na gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema wanajeshi wawatibulia Simba, ni baada ya kutoka sare ya goli 1-1. Na habari nyingine nasema Failuna asema niko tayari kwa Olimpiki wakati wote.
Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Morrison yaipeleka Yanga FIFA. Simba yatoa msimamo mkali. Ni kuhusiana na kitu gani basi? Nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi juu ya sakata hili la Morrison. Papi amfuta Msauzi Faster. Na habari nyingine nasema Domayo asema Drogba alinipa shughuli. Hitimana aukubali mziki wa Wagosi. Na habari nyingine nasema Aubameyang atishiwa nyao huko. Premier League Jumatatu saa 4:15 usiku kati ya Manchester City na Arsenal katika dimba la Etihad. Habari nyingine nasema kelele nyingi, mbona bado 13 tu. Katika gazeti hili kuna msimamo ule wa kuna takwimu zile za mchezo kati ya Simba na Ruvu Shooting. La Liga kesho Jumanne, Barcelona versus Leganes FC saa 5 kamili usiku ni huko Uhispania. Ukurasa wa mwisho wa gazeti unapambwa na habari kubwa unasema sio mkwanja. Carragher atoa sababu Jurgen Klopp kumtosa Timo Werner. Na habari nyingine nasema kama janga la corona lisingetokea, Timo Werner angekuwa mchezaji wa Liverpool. Tetesi za mastaa majuu, basi eti nasema Coutinho bado hakijaeleweka tu. Na gazeti za spoti lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema kazi imeanza, Madrid kuibomoa Manchester City, mipango kuinua soka ya vijana yatajwa. Na habari nyingine nasema Rais ZFF azipa neno klabu janga la corona. Habari nyingine nasema ZFF yajipanga kuanza maisha mapya. Kiungo Small Simba atoa ushauri uendelezaji soka. Na habari nyingine nasema Kompany asema Van Dijk beki bora England. Ni gazeti la Za Sport. Na gazeti jingine, gazeti Championi lenyewe likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema mmekwisha, Yanga yatangaza mashine 5 mpya kuanza kutoa wiki hii. Morrison aletewa mpinzani matata rasmi, wamalizana na Mnyarwanda hatari, asaini miaka 2. Na habari nyingine nasema Sven ashuka na mikakati mizito Bongo. Arsenal yashinda vita kumnasa Upamecano. Na habari nyingine nasema Morrison ageuka bubu Yanga. Mnyama achezewa sharubu da ibada ya kutoka sare ya goli 1-1. Hilo ni gazeti la Championi. Gazeti Bingwa lenyewe linapambwa na habari kubwa kabisa inayosema Rutanga alamba milioni 270 Yanga. Jangwani mzuka kama wote. Waikalia kikao kizito JKT Tanzania, GSM ya wakumbusha jambo. Na habari nyingine nasema Kichuya bado mtamu. Apiga bao Simba ikiambulia sare ya 1-1 kwa Ruvu Shooting. Na habari nyingine nasema madai ya ngono upendeleo Miss Tanzania ikiwa katika sehemu ya 20, ni makala maalum kabisa ya Miss Tanzania. Na habari nyingine nasema Messi aweka rekodi La Liga. Beyonce ametisha pamoja na uzuri ustaa wake, ametoka na wanaume wawili tu. Sasa ni wasaa wa kwenda kutazama zile katuni katika magazeti haya ya michezo, na katuni ya kwanza ipo katika gazeti Mtanzania, ikiwa ni katuni ya Mzee Baba. Mzee Baba bwana hapa amekutana na jamaa yake. Huyu jamaa yake anamwambiaje? Nimekutafuta sana jana. Basi Mzee Baba anasema shida. Yule mzee anamwambia mwanangu amepoteza kazi, sasa nilikutaka umsaidie. Mzee Baba anasema kwani ameidondosha au amemwibia kwenye basi? Huyu mzee akabakia tu anashangaa. Unamwambia amepoteza kazi, anafikiri labda haya bwana. Na katuni nyingine ni katuni ya Wakudata. Wakudata bwana hapa amefanya vituko darasani, yuko darasani. Mwalimu anauliza ubeberu ni nini? Basi mwalimu anamwambia ehe, Wakudata jibu. Wakudata akasimama akasema mbona umeuliza swali simple sana, jibu sasa. Basi Wakudata akasema ni dume la mbuzi. Basi ndio Wakudata akihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumatatu tarehe 15 mwezi wa 6 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.